Labda mkuu wa shule kafula ufuzi wa punda wivi kambwe, hayo siwezi kuyasahau mzee wangu. Basi ni hayo tu mwanangu. Kama umeyaweka kichwani, basi tayari hapo utakwenda kufanya mtihani wako kwa amani kabisa. Mimi nikutakia kila la heri.
Asante baba.
Hebu ngoja kwanza. Alafu nilisahau kitu cha muhimu, masharti ya muhimu kabisa. Tu ukifika pale kwenye mlango wa chumba cha mtihani nje kunya. Puh. Mbona unanishangaa tena usoni? Hujanielewa mwanangu. Nimekwambia hivi, nenda kapindule katika mlango wa kuingilia chumba cha mtihani. Na hili ndio sharti la muhimu sana. Hakikisha unalifanya mwanangu, sawa?
Sawa, mimi na masharti mengine bwana jamani, mimi kwenda kunya tena kwenye mlango wa kuingilia. Je, wakiniona? Wakiniona baba?
Ndio maana yakaitwa ni masharti. Hakuna masharti rahisi mwanangu. Bwawe itakanye. Nenda kapindule kinyesi katika mlango wa kuingilia katika rumu ya mtihani. Ukifanya hivyo, mtihani huo lazima ufaulu kwa 100%. Nenda bwana we. Mtihani mwema.
Asante.
Puh. Usisahau yale maneno mwanangu kwamba walinzi ama mtu yeyote yule mwenye kihelehele hapo shule kafula ufuzi wa punda wivi kambwi, sawa?
Sisahau.
Ngoja afanye mtihani.
Yaani saizi ndo nagundua kwamba mke wangu wewe unipendi. Unipendi kabisa wewe mwanamke.
Kwa nini?
Wewe unashindwa kunifuatilia bwana.
Sasa nikufuatilie wapi mume wangu wakati umeniaga hapa vizuri kwamba unakwenda kituo cha polisi kwenda kumshikisha adabu yule kijana ambaye amekosa adabu, amewapiga walimu. Wewe si umeniaga hapa vizuri mume wangu wewe komando. Halafu sasa kumfuatilia komando alikokwenda ambako anakwenda kumshikisha mtu adabu, mimi kwa uwezo gani? Kwa nguvu gani nilizokuwa nazo? Mimi nimejituliza zangu nyumbani nasubiri tu matokeo.
Mimi umeniuzi mke wangu. Wewe unafuatilia bwana. Unakuja kupewa taarifa za msiba hapa kwamba mume wako amekufa. Hujui wala ufuatilii chochote. Ndiyo mimi ni komando, lakini hakikisha unafuatilia. Mimi nilitoa selo bwana. Nimeenda kule kituo cha polisi, kweli nilikutana na kijana katiwa selo. Katika kumshikashika ili nimpige kichwa, katoweka kijana. Basi polisi wakasema mimi nimemtorosha. Ilibidi mimi nikae selo. Nimekaa selo siku mbili nzima. Mmeona kimya, mnashindwa kuja kituo cha polisi kuuliza.
Pole baba, mimi sikujua chochote kinachoendelea huko kwa kweli. Nilijua tu labda ni makamuzi yanaendelea, umeamua kumshikisha adabu kwa siku mbili nzima. Sikujua kama umekamatwa umemtorosha mtu.
Ameniuzi sana yule kijana. Ni mchawi bwana. Ni mchawi tena uchawi wake ndio ule ule wa zamani ule, ule ambao ni adimu sasa hivi wa mwaka wa mbele. Yaani yule kijana ni mchawi, mimi sijawahi kuona. Kayeyuka kama mchele. Naona kule kivumbi tu. Askari wakanikamata bwana. Wewe umemtorosha mtu, kaa selo. Nimekaa siku mbili. Bahati nzuri kumbe walimu nao wameisamea ile kesi. Wamesema kijana aachiwe huru. Basi na mimi ndo nimepata uhuru wangu hapo hapo. Lakini nitamtafuta. Nitamtafuta yule kijana. Haiwezekani. Hawezi kunizalilisha kiasi kile.
Yaani wewe hukomi. Licha ya kuwa unamsifu kabisa kwamba ni mchawi, tena mchawi uchawi wake ndio ule konki. Halafu bado tu unaendelea kumfuatilia. Achana naye. Kwanza hiyo kesi sio ya kwako, yeye haikuhusu. Mwanao kaenda kufanya mtihani wa mwisho, anamaliza shule, habari na ile shule tena itakuwa hamna. Kwa hiyo utulie, achana naye yule kijana hata kama kakuzalilisha. Tilipu ya pili sasa hatatoweka. Utarudi hapa na boxer tu. Utaenda kuwa chandala.
We, hapana. Komando. Komando niache ndala. Hilo swala haliwezekani. Utasikia mabomu tu mtaani. Pu, pu, mwache huyo, pu, mwache huyo, pu. Sitamwacha mtu salama. Yule kijana kanidhalilisha, siwezi kumwacha. Yaani nikimwacha yule ni sasa nimeogopa, na komando siku zote haogopi hata kama ni uchawi. Nitamtafuta. Nitamtafuta.
Mzee anaumwa yule. Halafu hapa ndani hakuna hata senti 5 kusema kwamba hii tutaenda kulipa hospitali, na tayari tushamkimbiza hospitali. Sijui itakuwaje tu. Yaani naogopa hata kwenda kule hospitali kwa sababu kitakachoenda kutokea kule nakijua ni kushikwa bindo, sijui kama mzee watamruhusu pale akipona. Na nikienda pale mzee lazima nitamuongezea pressure tena. Da. I don't have idea.
Wewe, simama huko huko. Taarifa zako tayari nishazipata kutoka kwa mkuu. Nimeambiwa huruhusiwi kuingia hapa shule getini wala kuingia kwenye chumba cha mtihani. Wewe ushafukuzwa shule. Hutaki kabisa kuonekana kwenye mazingira haya. Ondoka.
Mgambo kihelehele kafula kafu.
Mgambo mbona maneno yametoka tena kichwani? Mgambo huyu kelele ametafu. Mgambo we mgambo.
We usiniite. Alafu wewe usinitafute ubaya. Nitakufanya kitu kibaya hapa alafu nionekane mimi sio mtu mzuri. Nimeambiwa nikikuona hapa mazingira ya shule, huruhusiwi kuja hapa wewe, toka bana. Toka usije ukaniharibia kibarua bwana.
Mgambo au nimpige mapinda. Sasa nikimpiga mapinda huyu hapa hivi tayari ujue nitaharibu hapa. Si atadondoka chini. Tayari nitaleta taharuki. Yani mbona yale maneno? Mgambo kihelehele kafula mfuzi kafula mgambo shikamo.
Bwana, mimi sitaki salamu yako dogo bwana wewe. Hebu nielewe basi ninachokwambia. Utaniharibia kibarua mwenzio. Na katika issue ambayo nimeambiwa niwe very active ni hii. Nikikuona hapa nikufukuze mita 100. Hutaki kuonekana hapa. Ondoka bwana. Ondoka bwana, ondoka.
Mgambo mbona nafeli kifala hivi jamani? Yaani kweli maneno yale mafupi yale kweli ya kuyasahau. Huyu hapa naondoka.
We, unaondoka huondoki?
Mgambo kihelehele kafula ufuzi wa punda wivi kambwi. Ehe. Mgambo kihelehele kafula ufuzi wa punda wivi kambwi.
Oh, mbona simuoni ghafla? Simuoni? Tuseme kashaondoka. Ni heri aondoke maana tayari kinyesi kilikuwa kinagonga kwenye boksa yangu. Yule kijana taarifa zake nimezipata. Yule kijana mbaya sana, katili yule. Kawafanyia ukatili walimu wawili. Yaani hapa nilikuwa naogopa hata kumsogelea. Ni heri alivyoondoka kuyeyuka bwana. Kayeyuka mchawi mkubwa. Ah.
Nimeyeyuka wakati nipo. Dawa inafanya kazi.
Vipi dokta, hali ya mume wangu? Ni kama unavyoiona sasa hivi anaendelea vizuri. Ulikuwa ni mstuko tu mdogo na presha yake ilipanda, lakini tumempa dawa kidogo, angalau sasa hivi kaamka, unaweza kuongea naye. Kipenzi changu habibi, pole kwa mstuko baba. Asante sana mke wangu, mie nimepona, niko vizuri, niko sawa kabisa. Labda ni pressure tu, kwa sababu hapa najisikia hemwa hemwa isiyo kwa ya kawaida, lakini kupona nimepona, tunaweza tukaondoka tu kwenda nyumbani. Daktari, mimi naona ili kupunguza gharama za hapa, kwa sababu mume wangu kasema yuko sawa, ungeturuhusu tu tuondoke, utupe bili ambayo anadaiwa kwa sasa hivi, tulipe tuondoke. Sawa, na ndo nilikuwa naangalia hapa bili yake anadaiwa shilingi ngapi. Anadaiwa 150,000 kwa sababu ya matibabu pamoja na dawa tuliompa.
Mbona pesa mudogo mudogo hivyo? Peti hapa ya Kongo moya imekuja kulipa bili za mamilioni. Ila sio tatizo, nyingine nitawapa matumizi nyingine mengine bamutu bazuri. Mimi nitalipa hiyo pesa daktari, utanipa lipa namba, nitaingiza deni yote.
Mke wangu huyu naye nani? Mme wangu huyo ni mkongomani huyo ambaye atatusaidia kulipa bili za hapa hospitali. Shenale mayo mayo mayo, mkongomani. Kwa hiyo umeamua kunitafunia mke wangu, si ndio? Nakuuliza mkongomani, usinitolee macho. Umeamua kunitafunia mke wangu? Wewe nawe umekuwa kama mzee Zumbe, Zumbe mweupe from Congo DRC.
Hapo sasa mzee wangu utakuwa unanikosea sana peti mie ya Kongo Goma DRC. Unavyoniona mweupe ndivyo roho yangu ilivyokuwa nyeupe. Mie siwezi tafunia wewe sheria yako hata siku moja. Mie nilikuwa na nia nzuri tu ya kusaidia kumatatizo alokuwa nayo, na ndo taratibu zangu, nashika matatizo ya kila mmoya, bamutu bote babuza nasaidia.
Hakuna. Halafu mie sio mgeni wa hayo mambo, nishapitaga huko. Mzee Zumbe alipita hizo hizo njia za kumtaka mke wangu, nikamzuia hilo swala likapita. Na wewe pia wajifanya waja kumsaidia. Hakuna mwanamume anaweza kumsaidia mwanaume mwenzio bure tu. Hivyo vya mdonyole mie sivitaki. Mkongomani, nakuomba chonde chonde, yeyuka ondoka. Ko? Sasa Bakari mme wangu, hizi bili za hapa hospitali atalipa nani? Eh? Nakuuliza atalipa nani? Mi hapa sina hata gwala mfukoni. Yaani hapa nimeona kama nimeokota ngekewa, nimeokota dodo la kutusaidia matatizo yetu haya. Mimi nimekuja hapa sina hata hela. Yaani kama ndio hivyo mkongomani akaondoka hapa basi itabidi ubaki tu hapa odini. Maana hatuna hela za kulipa za kukutoa hapa ndani. Na ukikaa hapa ukiendelea kukaa bili nazidi tu. Eti si ndio daktari? Ndio, huwa tunakata pesa ya accommodation pia. Kwa hiyo kama mgonjwa ataendelea kubaki odini, maana yake ni kwamba bili yake pia itaongezeka. Ni kama kiasi fulani vya kizidi 60,000, kati ya 50,000 au 60,000 kwa kila siku. Kwa hiyo kama ataendelea kubaki hapa, mtegemee kwamba bili itapanda pia. Haya, umeasikia maelekezo hayo kutoka kwa daktari mume wangu?
Nasikia.
Sasa chaguo ni lako. Mkongomani atusaidie hapa tutoke leo Au tuendelee kubaki mabili yajae yaongezeke tushindwe kulipa kabisa. Maana hiyo hata hiyo 150,000 tuliotajiwa leo sidhani kama tuna uwezo wa kuilipa hiyo. Lakini mayo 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 mayo, kwa nini umeamua kunisaliti mke wangu? Mimi sijakusaliti mme wangu. Eti Mkongo umeniomba chochote mimi?
Hata kusiku moja.
Nia yake ni kutusaidia tu mkaka wa watu. Na ilikuwa ni ghafla barabarani humo tumekutana, alitaka nigonge na gari lake. Ghafla mimi nikaruka kwenye msingi, ndo akasimamisha gari akasema, vipi mama, mbona kama unaonekana una stress? Nikamwambia ndiyo, mimi mwenzako nina mashida, machangamoto chungu mzima. Ndo akaamua kunisaidia mkaka wa watu, wala hajataka mbulo wala nini.
Alafu kitu ingine, baba yangu Bakari Kiboya, mie sio mtu mubaya wala sina bad reputation. Mie ni mtu mzuri, watu najulikana kwa jina la Le Guitariste Patroni. Ni maarufu kijana mmoja mwenye pesa mingi ambayo husaidia bamutu baina tofauti tofauti. Mmeamua kusaidia familia yako, si kwa ubaya.
Anantia katika majaribu huyo. Halafu baada ya huo msaada Mkongomani itakuwa vipi? Lakini mume wangu, mbona unakuwa na maswali mengi hivyo? Mtu anataka kutusaidia jamani, ndo anahojiwa hivyo kama mhalifu. Huyu sio mhalifu baba yangu, huyu ni mtu mwema ambaye anataka kutoa msaada kwetu. Tumpokee kwa mikono miwili. Mimi ingekuwa ni lijitu ambalo lina tabia mbaya ningeshalitupa huko huko barabarani, lakini nimeona kijana ni mwelevu, ana heshima, anajali, hana shida huyo. Na msaada baba yangu haukataliwi. Kama mtu kaamua kuwasaidia, ni heri kupokea na kusema shukurani. Daktari, wewe ni heri ungekaa kimya tu, kwa sababu hujui kinachoendelea. Niliyoyapitia mie ni mengi, naijua hii misaada si mara moja. Wewe hujawa na matatizo na changamoto za kutaka kusaidiwa na watu. Watu husaidia kwa vipengele. Mie nimetoka kwa Zumbe. Haya, msaada wa Zumbe nao ningeuchukua. Ila huyu sio kama Zumbe mme wangu. Huyu ni kijana, huyu kijana wa watu huyu. Halafu hana shida kabisa, yani anaonekana ni mweupe kama alivyokuwa mweupe, ndio hivyo hivyo na roho yake ilivyokuwa nyeupe. Njiwa huyo, njiwa mweupe. Naona mweupe huyo. Na unavyozidi kumsifia hivyo mke wangu ndio unazidi kuntia wasiwasi. Unanipa wasiwasi mwenzio. Huyu mweupe huyu kijana njiwa huyo. Sasa Mkongomani, jibu langu mimi nalitaka. Kwa nini wataka kuisaidia familia yangu? Lengo lako ni lipi hasa?
Sina lengo mubaya na sina kusema kwamba kuna kitu nataka kutoka kwako. Hakuna. Lengo langu mie ni kusaidia, kwa roho yangu imetaka kukusaidia, na brandi yangu ni kubwa. Jina langu Le Guitariste Patroni ni jina la kitajiri, la kibilionea. Natoka katika Royal Family. Kwa hiyo naweza saidia bila wasiwasi, bila kutaka yoyote, hakuna kurudisha. Nimesema nitasaidia hii bili, nitalipa, halafu nitawapa na pesa kidogo ya kusaidia mambo yenu mengine.
Daktari, si umesikia mwenyewe, wewe utakuwa shahidi. Kasema atasaidia familia yangu pasipo kutaka kitu chochote kile. Sasa siku ukisikia wai baya, tayari ujue nishatenganisha mtu kichwa na kiwiliwili. Mimi niko tayari asaidia, alipe hiyo bili, afu kama atasaidia vingine sawa, lakini masharti ya kunisaidia familia yangu mie kutotaka chochote kile. Mke wangu mie sitaki. Babangu Mkongomani.
Usimuite hivyo.
Kumradhi eti babangu Mkongomani. Basi lipa hizo bili za watu hapa tuondoke. Maana akashakubali huyu. Sasa hivi hapa atabadilisha mawazo. Lipa haraka tuondoke.
Medecin, nipe hiyo numero de pay, nilipe hiyo pesa 150,000 eti eh?
Rebecca. Ndiyo.
Nitalipa 200,000 halafu nyingine 50,000 utakwenda kutumia kusupu, okay?
Asante.
Yeah.
Jamani, asante babangu. Namba ni 19 20.
Chiko, mapenzi yanauma sana, asikwambie mtu. Mapenzi yanauma, hususan mtu ambaye unampenda, yeye hajali chochote kile. Unatumia hadi udhaifu wao wa umaskini kuwasaidia wao ili mradi tu akuone wewe mtu mzuri, akupende, lakini bado inashindikana. Sasa mie nataka nifanye kitu kimoja. Nataka yule bwana yule alomuoa yule mwanamke nayemtaka mie Bimlole, yule bwana tumteke, atekwe yule.
Lakini Zumbe, wewe umejuaje kwamba sisi ni watekaji wakati hapa mtaani watu wengi wanajua kwamba sisi ni constructors, ni mainjinia? Wewe umejuaje?
Mko Chiko, mimi mwenyewe nilitaka niulize swali hilo hilo kwamba huyu bwana kajuaje, kwa sababu sisi tuna kweli ni watekaji, lakini hilo swala tunalifanya kwa siri sana.
Chiko, mie ni bilionea, tajiri mkubwa sana hapa jijini. Siwezi kushindwa kujua vitu kama hivi vya ndani ndani. Lazima mvijue tu. Nimepeleleza kwa kutumia pesa, nikaambiwa kwamba jumba fulani lina watekaji.
Watu ambao unaweza kuwatumia katika kazi zako za kiharamia. Sasa mimi nataka mnisaidie hilo swala bana, kwa pesa yoyote ile mnayotaka.
Alafu tukimteka kinachofuata ni kipi? Maana sisi taratibu zetu hapa tukiteka mtu ndio moja kwa moja huyo jara jalalu. Hatuwezi kurudisha tena mtu kwenye ulimwengu wa dunia kwa sababu atakwenda kuzitoa siri zetu. Kwa hiyo tukimteka huyo ujue tayari ndio moja kwa moja jara jalalu, tunamkata kata vipande vipande, tunamchemsha supu.
Hilo ni nyie tu bwana Chiko, mimi wala sina wasiwasi. Mkitaka kumsambadula msambadule, mmalize. Ninachokitaka yule bwana apotee moja kwa moja, asirudi ulimwenguni. Yule bwana ndo ananizibia riziki yangu, Bakari Kiboga. Sitaki kumuona tena katika ulimwengu wa dunia. Ni nyie tu, niambieni mwataka shilingi ngapi, ni wapi sasa hivi hapa.
Kwa sababu mtu mwenyewe legelege yule, huo mchongo tunaofanya kwa milioni 5 tu mzee Zumbe.
Ah, limeoza hilo. Nitaongezea na 800,000 ya maji ya kunywa. Huyo anaingia. Mkuu kihelehele, kafula ufuzi wa punda wivi kambwi. Darasa la saba eh.
Hey.
Hey. Mbona kuna harufu mbaya sana humu darasani? Shida nini? Hamjafanya usafi humu?
Mbona tumefanya jamani?
Tumefanya teacher. Sasa hiyo harufu inatoka wapi? Sijui harufu ya nyanya hiyo. Anyway, kwa sababu nyie ndio mtaketi darasani, hakuna shida. Kama mnaweza kuvumilia no problem. Sasa hii ndio ile siku rasmi ambayo mnaenda kufanya mtihani wa mwisho. Kuwa makini kwenye mtihani, usimuogope msimamizi, fanya maswali bila kukurupuka, fanyeni vizuri, tunataka matokeo mazuri ili yaendeleze kutangaza shule yangu. Sawa? Sawa mwalimu.
Sawa mwalimu.
Kuweni makini. Alafu kingine, najua walinzi na wasimamizi wa mtihani hawawajui wale vijana ambao ni wafukuza shule wale, Shemtoi na Kitundu. Kwa hiyo nyie ndio mtakuwa walinzi. Hakikisheni wale vijana wakiingia tu darasani hapa mnatoa taarifa mapema. Sitaki wale waonekane hapa shule wala kufanya mtihani. Sawa?
Kitundu huyu hapa mwalimu.
Kitundu huyu hapa mwalimu.
Mnasemaje?
Kitundu huyu hapa.
Yuko wapi Kitundu?
Hamuoni.
Mwalimu anafanya makusudi. Mtu kakaa dawati la mbele kabisa eti amuoni. Si huyo hapa Kitundu? Darasa, naona tayari utani umeshaanza kuwa mwingi sana darasani. Mnanitania, mnaona kama mimi babu yenu eh. Simuoni huyo Kitundu mimi. Mnanitolea macho. Mimi sio mjinga mwenzenu. Ujinga wenu pelekeni huko huko. Stupid student. Nyinyi ni wenda wazimu eh. Mnaniambia Kitundu huyu hapa, Kitundu huyo yuko wapi? Where is Kitundu? Acheni kunifanya mimi kama mtoto mdogo. Na kwa staili hiyo pepa mtaiona ngumu sana hii. Acheni upumbavu nyewe wanafunzi.
Mwalimu, usitukatishe tamaa kwa sababu sisi tumejiandaa vyema na mtihani. Kama huyo mtu humuoni ni basi. Basi wewe nenda tu ukafanye mambo yako mengine. Sisi tukimuona basi tutakuletea huko huko. Sijui nani msimamizi atakuletea yeye. Maana sisi msaada wetu ndio huo. Tunamuona mtu mwenzetu unasema humuoni. Basi nenda ofisini sisi tutakuletea.
I say, umemfanya nini mwalimu bro? Hicho kinaitwa kimbola mnato. Au naona kitaka white boy? Nikuchape hicho kimbola, pepa uione nyeupe pe. A good student always must be careful and not stupid. Kwa hiyo nyie msionyeshe ujinga kabla mtihani hamjaanza mtihani. Mnanipa wasiwasi ujue. Kweni makini. Mtihani utaletwa hapa na wasimamizi watakuwepo hapa. Hakikisheni mnafanya mtihani kwa usahihi. Kama nilivyowaambia, Kitundu ama Shemtoi akiingia kwenye chumba hiki cha mtihani, na iomba hiyo taarifa nipate haraka. Mtamwambia msimamizi aniletee taarifa kwamba kuna wanafunzi ambao hawahusiki wameingia kwenye chumba cha mtihani. Okay?
Okay, sawa mkuu wa shule, usijali.
Nyie wengine mbona hamuitikii?
Sawa mkuu, tumekuelewa.
Sawa mkuu, tumekuelewa. Mbona naisikia sauti ya Kitundu? Huyo si Kitundu huyo?
Ndio yeye mwenyewe.
Ndio mimi mkuu wangu. We Kitundu?
Abe.
Kitundu!
Abe.
Uko wapi wewe? Mbona sikuoni na upo kwenye chumba cha mtihani? Kitundu, nishakufukuza shule.
Unanitaka he?
Kitundu wewe ni katili, jasusi. Hebu toka kwenye chumba changu cha mtihani.
We Sam, hivi huyu mwalimu leo katafuna mizizi ya mgomba nini? Ikachanganyikiwa. Yaani kweli anamtafuta mtu wakati yuko sisi tunamuona live bila chenga.
Ndo kasharogwa mtu hivyo. We kausha Karunde, haya kuhusu. Kausha kabisa kwa sababu anaweza akakugeukia wewe muda wowote ule. Kwa hiyo kaa kimya. I say stupidness. He is a stupid boy that I have never seen in my life. Sijawahi kuona mtu mjinga kama huyu msumbufu. Najua yupo karibu humu na mazingira ya darasa. Anasubiri mimi nitoke ili aingie. Sasa sikilizeni wanafunzi, akiingia huyu mpumbavu, hakikisheni taarifa inafika kwangu haraka iwezekanavyo, ili mimi niite polisi waje wamkamate. Hawezi akaniharibia shule. Nishamfukuza shule na tayari mkataba wake mimi na yeye umeshaisha. Sitaki kumuona kwenye chumba cha mtihani. Kwa nini anataka kunivuruga akili? Ah! Naenda ofisini. Akiingia hapa, hakikisheni mnanipa taarifa haraka.
Sawa
Sawa mwalimu.
Sawa mwalimu.
mwalimu, tumekuelewa.
Mwanaharamu. Funika kombe mwanaharamu apite. Potelea pwete, acha afanye tu mtihani mtoto wa watu. Kwanza mtu mwenyewe mchawi haonekani, nisije nikajifanya mvumbuzi hapa kuvumbua watu ambao hawaonekani katika macho ya kawaida ya nyama na damu. Nikaja kugeukiwa mimi akanikuta.
Bora umejitambua, wewe unakuaga kihelehele, unaongea sana. Kaa kimya, jikaze, kausha, acha mimi nifanye mtihani kwa sababu mimi mwenyewe nimelipa ada vile vile. Nimefukuzwa tu kutokana na ukatili ambao nilikuwa naufanya. Kausha.
Kijifanya kihelehele Karunde, utaenda kufanyia mtihani kuzimu. Oi, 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 mjomba, utanisaidia basi possible mwanangu. Kama una uwezo wa kumfanya mtu kiini macho asikuone mchana kweupe, sidhani kama unashindwa kufanya mtihani uwe rahisi. Utanisaidia mwanangu baadhi ya maswali. Wewe nikaushie kwanza mwanangu, snitch wewe. Hulambi hata jibu moja. Ala mtoto.
Chiko, unajua yule bwana ni bilionea mkubwa sana hapa mjini. Na sijui kwa nini umemtajia pesa ndogo sana, milioni 5. Na yeye akasema ataongeza 800,000 ya maji. Yule sio wa milioni 5. Yule madili yake ni kuanzia milioni 20, 30 kwenda huko juu Chiko. Nondo, hebu acha kuingiza tamaa basi. Yule bwana ndio kwanza tumeanza kufanya naye kazi. Sasa tukiingiza tamaa, siku nyingine hata tuletea kazi. Lazima tujue kula na tajiri bwana. Tumeanza naye kwa low budget, siku nyingine akija na dili tutampiga pesa hizo unazotaka Nondo. Sasa wanakuaga na madili mengi basi hawa. Utakuta anakupa dili moja mwaka huu hadi ipite miaka miwili mitatu ndo analeta dili lingine. Wakija kama hawa wachimba chumvi hawa, bamiza Chiko, bamiza pesa nyingi kuanzia milioni 20 kwenda huko juu. Asingekataa huyu kwa sababu inaonekana ni tatizo. Ame fall in love na hicho ni kikwazo, lazima kiondoke ili apendwe. Sasa wewe mwenzangu, milioni 5, milioni 5 imekukaa mdomoni Chiko. Chiko, Chiko, Chiko. Mimi umeniuzi leo ujue. Bwana mimi bwana yule bwana itabidi tumpigie simu. Tumwambie kwamba bwana hii kazi ni kubwa, pesa tumetaja ndogo, asogeze kidogo hata milioni 10. Sawa, sawa, mimi nitakupa simu ongea naye. Umchekeche kwenye hiyo milioni 10 akikubali sawa. Lakini mimi nimeona milioni 5 ni sahihi kwa sababu mtu ambaye ametuambia tumteke ni Lonya Lonya Bakari Kiboga, yule mzee ambaye anakaa kule juu Minazini kwa mzee Tumbo. Yule bwana ni ndenge ndenge tu, kumteka Bakari Kiboga ni sawa sawa na kuvabua samaki au dagaa walokufa kwenye mto au bwawa. Sawa, utaongea naye Nondo. Unapenda milioni 10 wewe. Sawa, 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 sawa.
Aisee, mimi kwa kweli sina cha kukulipa kijana, zaidi ya kukwambia asante sana kwa msaada wako, na unisamehe pia kwa dhana ile niliyokuwa nayo, kwa sababu ni watu wachache wenye mioyo kama yako kumsaidia mtu hivi kavukavu pasi na kumwomba kitu kingine chochote cha ziada. Ni wachache. Ni wewe tu umebaki mmoja tu, Mkongomani mwenye roho safi, mweupe, njiwa mweupe, mwenye roho nyeupe hadi moyoni. Na mimi pia nakushukuru sana kijana. Yaani wewe una pepo yako mbinguni kwa kweli. Namuomba ya Rabbi Mola Jalali akujalie, akufungulie milango ya riziki, uwe kijana bora duniani, tajiri bilionea la dunia nzima.
Amen. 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 Amen.
Mkongomani baba yangu, kwa sababu sio kawaida. Watu wengi ambao tumewaomba msaada hapa wametuomba vitu vingi vya hovyo hovyo. Wengine wananitaka mimi, wengine wanafanya hivi. Yaani ni vituko vituko. Mume wangu mapresha hayo aliyokuwa nayo sasa hivi, hao mapresha hayo ni watu hao ambao tulikuwa tunaomba msaada. Tumepitia mengi. Eti Mkongomani rafiki yangu, mwanaume mwenzako kabisa, mwenye akili timamu, sio punguani, ni mwanaume tena mtu mzima mzee kabisa wa hovyo, anakwambia kama unataka nikupatie msaada, nikutatulie matatizo yako yote, nipatie mke wako nimlela dana kwa siku moja. Kweli naingia akilini hiyo?
Aisee, pole mzee wangu kwa probleme hizo zilizokupata. Watu bamutu ba siku hizi bana ni watu wabaya baya kweli. Mtu kweli nataka mwanamke wa mwenzako kisa kumsaidia mtu, hiyo mbaya hiyo. Lakini peti moya hii ya Kongo hapa natoa msaada bila wowote ile, na hapa nitawaachia pesa kidogo ya kutumia siku mudogo mudogo. Na kama nitaacha na namba yangu ya simu, mtakapokuwa na shida wote probleme, mtanipigia kusimu kwa telefoni yangu. Okay? Sawa mzee wangu.
Da, shukrani sana bwana ndugu yangu. Asante sana. Huyu atakuwa Shemtoi. Karibu ingia, mlango uko wazi. Mwalimu Bi Kachala.
Karibu sana.
Asanteni sana. Nimekuja kutoa shukurani zangu kwa Shemtoi. Huyu naye nani? Huyu naye nani jamani? Hizi mbona rangi zangu kabisa? Ka? Hizi rangi zangu kabisa jamani, namtaka huyu kaka. Usitue basi macho hivyo bana wewe white boy. Mimi mwenzako nakutaka kweli serious. Halafu unahisi kama natania. Nakutaka kutoka moyoni. Mimi mwenzako nikionaga rangi kama hizo navurugwa, nachanganyikiwa kabisa. Jamani, maji mara moja, halage la Mbeya jamani. Mzungu wa kuchemsha. Nakutaka we kaka. Bakari Kiboga naye achaga uchoyo basi. Yaani unashindwa kuniambia kwamba una kijana handsome boy kama huyo? Ko, we mwalimu Bi Kachala, hebu basi jiheshimu, jishikilie hata kidogo ile chembe ya hardal. Jiheshimu we mama jamani.
Tusilete wageni nyumbani. Mgeni kidogo amekuja kututembelea jamani, tayari ushaanza kumtamani. Halafu huna aibu kabisa mbele ya mimi. Bakari Kiboga yupo, mgeni wa watu jamani, unamtongoza mbele ya sisi. Hivyo una akili timamu kweli wewe? Halafu hiyo sio heshima bwana Bikachala. Wewe ni mtu mzima bwana, jiheshimu. Mbona unakuwa hivyo bwana? Na sidhani kama hicho ndo kimekuleta hapa nyumbani kwetu. Hapana bwana Bakari Kiboga. Mimi nilikuja hapa, kilichonileta zaidi ni kuja kuwashukuru kwa kile ambacho mwanenu amenisaidia. Mimi nilikuwa bubu, siongei kabisa na bwabwaja 24 hours, lakini mtoto wenu kanisaidia, japokuwa rangi ya ngozi ndio imebadilika hivi, ila najua ni tatizo tu la kupita. Mwanenu kanisaidia sana, na pia nimekuja kuwapa pole kwa kuwa mkuu amemfukuza shule yule kijana, tena ni siku moja tu kabla ya mtihani wa mwisho. Hilo swala limeniuma sana. Nilikuwa natamani sana nimsaidie Shemtoi, lakini ndio hivyo, ilikuwa nje ya uwezo wangu kwa kweli. Poleni kwa hilo. Asante sana mwalimu, tunashukuru sana kwa kongole hizo na pole. Hakika wewe ni mwalimu wa kwanza ambaye umekuja kutupa pole kuhusiana na hili swala. Mtoto wetu sasa hivi amechanganyikiwa, amevurugwa, hata hapa nyumbani hayupo, sijui kaenda wapi. Baba yake mwenyewe hapo unavyomuona, sisi tunatoka hospitali. Tumetoka hospitali sasa hivi, alipata mstuko wa ghafla baada ya kupata hizo taarifa za kusikitisha. Ni huzuni kwa kweli Bikachala, lakini Mungu anasaidia. Tumepata msaada, angalau roho zetu zimepoa. Aisee, poleni sana jamani.
Asante sana.
Poleni sana. Mimi niliahidi kwamba nitampa mshahara wangu wa mwezi huu na nitafanya hivyo. Mshahara wangu nikiuchukua tu, pesa zote zile nitampa Shemtoi. Nilikuwa nataka kupambania angalau afanye mtihani, lakini nimeshindwa. Ilikuwa nje ya uwezo wangu. Mkuu kagangamara kabisa, kakaza sura.
Ana roho mbaya huyo,
Huyo mwalimu mkatili kweli kweli, roho yake ya kweli.
Poleni jamani, poleni. Hicho ndo haswa ambacho kilinileta hapa. Lakini hili la Mjerumani huyu cheupe limekuja hapa hapa ghafla baada ya kumuona. Mimi namtaka huyu mkaka. Bikachala mwalimu, unajua sisi tunakuheshimu sana.
Abe, unafahamu hivyo.
Basi acha huo upuuzi basi, acha. Acha kabisa, hatutaki kusikia huo upuuzi tena. Ako siwezi kuacha kwa kweli. Bimlole, utanisamehe katika hili. Siwezi kuacha, huyu kaka mimi kanivutia mwenzenu. Halafu mimi nikionaga rangi kama hizi navurugwa, nachanganikiwa kabisa. Kichwa changu hakiko sawa. Mimi jamani, hii rangi mimi naitaka rangi. We Mjerumani, Mjerumani mimi nakutaka.
Mie sio Mjerumani, ni peti moya ya Congo DRC Kinshasa. Mie hapa naitwa Le Guitariste Patron, natokea Congo Goma. Ni petia ambayo iko na pesa mingi, tajiri.
Kumbe Mkongomani. Sasa si ndio vitu vyangu mimi tena na Wakongo. Nakutaka we Mkongomani. Bikachala, hebu tuheshimiane basi. Kama huyu mkaka unamtaka, msubiri huko barabarani, sio hapa ndani. Sio vizuri kumtongoza mwanaume mbele yetu bana. Unajaribia. Ondoka basi Bikachala, nenda. Huna heshima wewe. Ungekuwa wa kiume ungekuwa kama Mzee Zumbe tu. Huna tofauti na Mzee Zumbe. Nenda, huyu kijana ni wa hapa hapa mtaani. Ukibahatika kukutana naye huko barabarani, basi utamueleza shida zako. Mkongomani, namba yangu ni 0623 45 32 14. Utanicheki basi. Hamjambo wanafunzi.
Hatujambo.
Mimi naitwa Madam Lucy, ndo nitakuwa msimamizi katika mitihani hii. Chonde chonde jamani, nahitaji ushirikiano wenu. Najua sheria na taratibu za mitihani mnazifahamu. Sio mtihani wa kwanza huu mmefanya. Mmefanya mtihani wa moko, mitihani mingine ya darasani ya kawaida. Najua sheria mnazijua vizuri kabisa. Huruhusiwi kunong'ona kwenye chumba cha mtihani. Kama utakuwa na changamoto yoyote, utagonga dawati mara mbili, utanyosha kidole, mimi nitakuona, nitakusaidia pale inapobidi. Halafu kingine, hairuhusiwi forgery. Hutakiwi kabisa ukikutwa ukifumaniwa unaibia majibu. Nikikufumania unaibia majibu, basi utatoka nje ya chumba cha mtihani na mtihani wako nitauchana. Tunaelewana?
Ndio.
Hizo sheria zinajulikana kabisa mbona. Alafu naona kama mmezidi darasani kwa sababu idadi hii ya wanafunzi ni tofauti kabisa ya idadi ambayo mkuu wenu kaniambia kwamba ni idadi ya watahiniwa wanaopaswa kuandika mtihani rasmi. Au kuna mtu amezidi humo darasani? Mbona mnanitolea macho amnijibu? Nauliza, kuna mtu amezidi humu darasani?
Ehe, niambieni vijana, maana mmekuja puta puta bila taarifa nyumbani kwangu. Sijui mna shida gani? Au ndo mmemaliza kufanya kazi? Kama ni pesa nimeshawapa advance milioni 3. Imebaki hela kidogo tu milioni 2,800,000. Na hii nimewaambia pale mtakapomaliza kazi muda wowote nitawagea. Vipi kazi mshamaliza, niwamalizie pesa yenu ilobaki au kuna kingine?
Nadhani kuna kingine bosi. Nondo, acha kukodoa macho basi. Wewe ndo mwenye dukuduku zaidi ujue. Maana wewe ndo umeikataa ile milioni 5 na 800,000. Ukasema kwamba mchongo uwe wa milioni 10. Sasa sema naye, usikodoe macho.
Iko hivi bwana Zumbe. Sisi bwana tumepiga mahesabu yetu kule nyumbani. Tukaona kwamba ile pesa ambayo tumekubaliana kufanya ile kazi,
Pesa ile ni ndogo. Milioni 5 ni pesa ndogo sana kwa sababu sisi tunatakiwa kukodi apartment. Apartment si chini ya zaidi ya milioni 2. Kwa hiyo tunaambulia pesa ndogo sasa kwa sababu hatuwezi kufanya hii kazi mtaani, lazima tupange apartment, yule bwana tumdanganye danganye aje kwenye apartment ndio tutamteka vizuri. Kwa hiyo bwana, tulikuwa tunaomba huu mchongo huo wa milioni 10 sio 5 tena.
Nyie mabwana mna mambo ya zamani kweli kweli. Sasa nyie, kwani mimi hilo dau niliwatajia mimi? Si nyie wenyewe mlisema kwamba mnahitaji milioni 5?
Aliyotaja milioni 5 ni huyo mwenzangu bwana, alijichanganya tu. Milioni 5 mzee Zumbe bosi wetu haiendani na kazi ambayo unatupa. Kazi nataka kuwekeza hela kidogo. Kwa hiyo hela nyingine tutakuwa tunaziingiza kwenye mchakato. Hela hiyo ni ndogo sana. Alikurupuka sana kusema hivyo Chiko. Chiko ni mkurupukaji sana siku zote yani. Kataja hela milioni 5. Sasa milioni 5 kweli kumteka mtu na kumfinua afe kwa milioni 5 kweli unavyoona Zumbe ni sahihi?
Mie kusema za kweli sijui, sifahamu lolote, kwa sababu mie nimekuja kuomba watu wanifanyie kazi na dau lenu mmesema hilo. Sikutaka kuwahoji katika dau lenu, mimi nikaona ni labda ndio hivyo mnafanyaga kazi siku zote. Na tulishakubaliana milioni 5. Sasa saizi tena mnakuja mnasema mnataka milioni 10. Sawa, hizo pesa mimi nitawapa, lakini kwa masharti.
Samahani sana bwana Zumbe, tulikuwa tumekurupuka, tukufanya calculation vizuri, tulitaja tu kwa kukurupuka, lakini baada ya kukaa mezani na kupiga mahesabu tukaona kwamba hiyo milioni 5 haiswihi, ndio maana tumerudi tena. Sawa, kama unatupa hizo hela ni masharti gani hayo kwanza? Masharti gani?
Nyie mmeamua kuingiza tamaa kwenye kazi, na mie wacha niingize tamaa pia. Wewe Chiko, wewe ni wa kike au wa kiume?
Wa kike, wa kiume, wa kike, wa kike, wa kiume, wa kike. Kwanza kwa nini umeniuliza hivyo Zumbe? Anyway, mimi sina jinsia maalum.
Aha, huntha. Hueleweki uko katika kundi gani? Uko kote kote. Okay, sawa. Aha. Sasa mie nitaongeza hayo mapesa. Tena nyie si mmetaka niongeze iwe milioni 10, mimi nitaongeza itakuwa milioni 20. Ehe, vipi na wewe Nondo? We una mke?
Mke sina, nina mpenzi tu.
Aha, sa huyo mchumba wako unaweza kumwambia aje alale hapa kwangu siku moja? Siku moja tu.
Hiyo haiwezekani hata siku moja.
Kama haiwezekani basi Chiko utalala wewe hapa siku moja, alafu kesho asubuhi nitawapa hayo mapesa.
Mke sina, nina mpenzi tu.
Aha, sa huyo mchumba wako unaweza kumwambia aje alale hapa kwangu siku moja? Siku moja tu.
Hiyo haiwezekani hata siku moja.
Kama haiwezekani basi Chiko utalala wewe hapa siku moja, alafu kesho asubuhi nitawapa hayo mapesa.
Basi Nondo, mimi mwenzako huyu bwana kaniacha njia panda, unaweza ukanifafanulia kidogo? Akisema kwamba leo nitalala hapa kwake anamaanisha nini? Kwa ufinyu wangu wa fikra, kwa sababu mimi mwenyewe hapa kaniuliza kuhusu mpenzi wangu, yaani ananiambia eti mpenzi wangu aje alale hapa kwake usiku mmoja. Sasa nikirelate, nikifanya relation, naona kabisa kama ni issue za kiboga kiboga, imekaa kiboga kiboga, yani issue yenyewe.
Endeleeni kudiskasi, mkipata jibu basi mtanieleza, lakini ndo kama nilivyosema, nitaongeza pesa mapesa kede kede, nitawapa pesa taslim shilingi milioni 20, mtafanya ile kazi. Lakini Chiko, na kuomba ubaki usiku wa leo hapa nyumbani kwangu. Ehe, ukibaki hapa asubuhi utaondoka kwenda kufanya ile shughuli, lakini utabaki hapa. Ndio itajulikana sasa leo kwamba Chiko jinsi yake ni ipi, wa kike ama wa kiume.
Chiko, funguka usiduae, au bado hujamuelewa tu bwana Zumbe? Ana upididi fulani hivi confidential. Mimi bado mnanichanganya kwa sababu sisi tumekuja kufanya makubaliano ya kazi. Sasa kwa nini ananiambia nilale tena hapa nyumbani kwake? Kulala nyumbani kwake vipi hiyo? Jamaa wangu hujaelewa. Hujaelewa Chiko. Yaani huyu Zumbe anamaanisha kwamba wewe amekupenda, anakutaka, anataka baki na wewe usiku mmoja. Ni kipi hujakielewa hapo?
Ala, kumbe bado hajaelewa ni kitu gani nakimaanisha. Chiko, namaanisha hivi, milioni 20 hizo mnazozitamani nyie si pesa za bure bure hizo. Nitabaki na wewe hapa leo nyumbani kwangu, tutapumzika wote chumbani kwangu.
Mburura mweusi, ushindwe. Ushindwe. Na ushindwe. Ushindwe. Siwezi kufanya hivyo hata siku moja. Kwanza mimi sina jinsia. Zumbe, mbona unashindwa kujiheshimu bwana? Sisi tumekuja hapa kwa sababu ya kuja kufanya makubaliano ya kazi. Wewe unaingiza masuala ya kulala tena hapa, mimi nipumzike na wewe chumbani kwako kivipi? Kwa makubaliano yapi? Sisi hatujataka milioni 20, tumekwambia utuongeze milioni 10 tukafanye kazi yako. Na sisi sio kwamba tunakulazimisha.
Kazi ni ya kwako. Wewe ndio umekuja kutuomba. Vipi unataka nilale kwako kwa ishu gani bwana we?
Mimi nimewapa ofa kwa sababu niliwapa kazi, tumekubaliana kwenye ofisi yenu pale, mkaniambia hii kazi mnaifanya kwa milioni 5, lakini baadaye mkaja kuingiza tamaa, na mie naingiza tamaa zangu za mwili. Nasema hivi, Chiko abaki hapa nyumbani kwangu, nitatoa milioni 20, potelea pwete.
Wewe naye mbona unaniangalia usoni Nondo? Sitaki. Siwezi kufanya upuuzi wa namna hii. Ashindwe huyu. Ashindwe. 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 Siwezi, kwanza sina tobo. Sina palipotoboka mimi. Mimi kama kazi imeshindikana ni heri turudi, kwa sababu tuna kazi nyingi za kufanya sisi.
Zumbe, mimi naona tuvunje mkataba kwa sababu kama unavyomsikia hapa rafiki yangu Chiko kasema hilo swala haliwezekani, na mimi nishakwambia kwamba kukukabidhi mpenzi wangu mimi kipenzi changu cha roho yangu naye mpambania, hata hizi mishemishe nazofanya zikikatili nazifanya kwa ajili yake. Leo nije nikupe wewe upumzike naye siku, haiwezekani. Hilo swala haliwezekani Zumbe. Kama mkataba umeshindikana, turudishe kile kiasi cha milioni 3 tulichochukua jana, afu sisi tukaendelee kufanya mishemishe zetu nyingine. Mimi sijasema mnirejeshe pesa vijana, wala sijataka hiyo pesa, sitaki hiyo, baki ninayo ni ya kwenu hiyo. Mimi ninachokitaka ile kazi yangu niloagiza ifanyike, Bakari Kiboga atekwe na apotezwe. Umesikia eh? Na nyie mmekuja hapa mmeingiza tamaa ya pesa, mnataka hela niwaongezee. Nikasema kama mnataka niongeze pesa kwenye hilo dili, basi nitaongeza pesa zaidi, mamilioni ya pesa, mtachukua milioni 20, lakini Chiko abaki usiku wa leo kwangu. Kwani hapo shida iko wapi? La, hamtaki Chiko abaki, basi kafanyeni kazi kwa hiyo pesa nilowapa.
Oya, kwa hiyo tunakwenda kufanya kazi ya watu au tunavunja mkataba? Sasa sikakataa kuvunja mkataba na kasema hataki zile pesa turejeshe tena. Twende tukafanye kazi ya watu.
Zumbe, basi acha sisi tuende tukafanye kazi yako mzee wangu. Yani kwa hiyo mmegoma milioni 20, Chiko abaki tu kwa siku moja.
Ashindwe huyu. Ashindwe.
Okay, sawa, nendeni mkafanye hiyo kazi. Kafanyeni kazi yangu, na kile kiasi nilowapa kile cha milioni 3 ndio itakuwa malipo complete. Hakutakuwa na malipo mengine tena.
Kivipi tena, mbona unatuchanganya wewe Zumbe? Ile pesa tulisema ni advance milioni 3. Baada ya kazi kumalizika utatumalizia milioni yetu 2,800,000. Alafu Zumbe, usituone sisi tuna shida sana bana. Sisi tunafanya madili mengi na watu wengi matajiri mabilionea zaidi yako. Wewe mbona unataka kutuendesha bwana? Tulishakubaliana kwamba hii kazi tutaifanya kwa shilingi milioni 5,800,000. Umetupa milioni 3, bado milioni 2,800,000. Unatuambia sasa hivi tena unasema eti hiyo milioni 3 ndio complete tushamalizana. Kivipi? Bwana, kama hutupi hela, kama vipi, hakuna haja ya kufanya kazi na wewe, tukurejeshe pesa zako. Tunavunja mkataba.
Mate.
Tunavunja mkataba.
Nyie hamnifahamu vizuri nyie. Hamjui kwamba mnazungumza na Zumbe katili la makatili. Jitu kutoka huko Ngazija, gwambwaru la siku zote. Sasa mimi nawaambiaje? Uhuru ni wenu. Nendeni mkafanye kazi kwa hiyo pesa niliyowapa. La hamtaki, nitumie nusu ya mali yangu, ubilionea wangu, niwateketeze wapuuzi nyie. Mtachagua nie. Nendeni mkafanye kazi yangu ama niwateketeze.
Nondo, hapa ndo tushayakanyaga hivyo. Tuondoke tu tukafanye kazi yake.
Zumbe, sawa, sisi tunaenda kufanya kazi yako, lakini ulichotufanyia sio fair. Nendeni kafanyeni kazi vijana. Hakuna pesa za bure, hakuna pesa za mdonyole katika ulimwengu huu wa dunia. Kafanyeni kazi. Ladana mmekataa kutoa. Kafanyeni kazi.
Aishe, mama, baba yuko wapi? Babako yuko ndani amepumzika, kalala kidogo. Maana hali yake sio nzuri sana, japo tumetolewa hospitali, tumeruhusiwa, ni nzuri nzuri kidogo, inaridhisha. Sasa leo ulienda wapi? Tunapata wasiwasi sisi hapa nyumbani, Shemtoi kaenda wapi? Plus stress ulizokuwa nazo wewe, tunajua umefukuzwa shule, una stress kibao mtoto wetu. Mimi nilienda kitaa huko kushebenja angalau nipate vijela kidogo vya kwenda kutoa hospitali, maana najua mjia alipelekwa hospitali na hapa ndani hakuna hata shenti 5. Hapana, tulisaidiwa na huyo mwenzako hapo, kijana mwenzio huyo. Legistaristo Patro babangu. Huyu ndo kijana wangu anaitwa Shemtoi, huyu ndo amefukuzwa shule.
Oh, pole sana peti yangu. Mie naitwa Legitaristo Patro, kijana moya from Congo DRC Goma, tajiri mudogo mudogo yenye pesa mingi. Pole sana kufeli mtihani ama kufukuzwa shule sio chanzo ya kufeli maisha. Maisha iko pale pale, Na nakutabiria mambo mingi mingi ya kifaida.
Asante sana mwanangu. Da, sema mwanangu umegrow. Umegrow sana mjomba. Unafanyaga skin care? Ko, we nawe Shemtoi. Maswali gani au unamuuliza mkaka wa watu lakini? Huyo ni bilionea na pesa nyingi, muulize maswali yenye tija. Sasa yeye hata ukijua kwamba anafanya skin care wewe itakusaidia nini? Itakusaidia nini? Mwambie labda una kipaji gani, anaweza akakusaidia kwa upande mwingine. Shule ndio imekushinda hivyo, umefukuzwa. Hebu jaribu sasa upande mwingine, umepata connection. Watu hao wana hela wenzio. Anaweza akakusaidia katika hali kitu ambacho unakiweza ukafanikiwa pia.
Peti yangu usijali, utajua mambo mingi mingi kuhusu mimi na kila kitu kitakuwa bie, usiwe na wasiwasi, kwa kuwa tayari tushakuwa familia moya na tutasaidiana katika vitu vingi vingi. Okay?
Sawa mjomba. Mimi nilikuwa na ndoto za kuwa daktari, lakini kwa sababu shule ndio imenishinda hivyo, ila nina ndoto, lakini pia hobi yangu ilikuwa ni kufanya mziki, naweza kuimba imba kidogo.
Basi peti yangu hapa umefika. Mie naitwa Le Guitariste Patrol, kiboko ya magita, fundi mwenyewe Kongo muzima ile, hakuna anayenipata mie kwa kupiga gita. Wananijua wakina Fally Ipupa, wakina Papa Mobenga, wakina Koffi Olomide, wananifahamu mie ndio fundi tajiri mmoya mdogo ambaye anapiga gita kupitiliza. Hilo limekwisha, nitakufanyisha muziki mzuri kabisa.
Umeona sasa mwanangu, moja ya ndoto yako ndio inakwenda kutimia hivi. Wanafunzi, unajua mnataka kuniuzi mapema kabla hatujaanza mtihani. Niliwaambia toka mwanzo, kitu cha kwanza ninachokihitaji kutoka kwenu ni ushirikiano, lakini naona ushirikiano ni sifuri. Nauliza tena kwa mara ya mwisho, la sivyo nitasitisha huu mtihani, nitarudisha makaratasi ofisini, hii kazi itanishinda. Ni nani kaingia kwenye chumba cha mtihani ambaye hahusiki? Mtajeni.